Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهمه، فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير خصال المرء طاعة ربي، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. الآية. وقال أيضا: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Watukufu ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nianze kwa kuwahusia, nikihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata maamrisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ama leo kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana kwa mukhtasar vipaumbele viwili alivyovifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara tu baada ya kuhamia Madina. Sisi sote hapa tunamfuata Bwana Mtume Muhammad, lakini si kumfuata, tunamuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini tunawaiga wale walioishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wao walifaulu kwa mambo fulani mpaka Allah akawatangaza katika Qur'ani kwamba radhiyallahu anhum Waradu anhu, walifaulu kwa mambo fulani, basi sisi lazima tupite walimopita wao ili tufuate yale walioyafanya na tufaulu kama walivyofaulu wao. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliishi katika maisha ya dawa ile ya utume, maisha ya utume miaka 23 akiitangaza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Miaka 13 aliitumia akiwa Makka, na miaka 10 aliitumia akiwa Madina, mpaka pale maisha yake ya dunia Allah alipoyakatisha. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, historia inatuambia alivyohamia Madina, alifikia katika nyumba ya sahaba mmoja akiitwa Abu Ayyub al-Ansari pale Madina. Baada ya kufikia pale, baada ya kupumzika kwa siku mbili tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifanya vitu viwili, na hivi ndiyo mada yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajatangaza chochote katika mji ule wa Madina, kabla hajawafundisha watu jambo lolote linalohusu Uislamu wao, kwanza bana masjidan. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipaumbele namba moja alitengeneza ama alijenga msikiti. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad aamue kwanza kujenga msikiti, na hali ya kuwa kuna hadithi ya kwake mwenyewe Mtume anasema wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin wa ayyatu imra'atin fi ummati adrakathu salatu fi ayyi mawdhi'in falyusalli. Bwana Mtume Muhammad kwa nini aliamua kwanza kujenga msikiti, na hali ya kuwa hadithi yake mwenyewe inasema umma wangu huu tumepata bahati ya kupewa jambo ambalo hawakupewa waliotangulia kabla yangu. Moja katika hilo Mtume akasema hii ardhi yote hii imefanywa kuwa ni tahara, imefanywa kuwa ni safi. Popote utapoamua kusali sala yako inasihi. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad tena ahangaike kujenga msikiti? Misikiti hii katika ulimwengu imekuja kwa malengo. Uislamu umejenga misikiti au umeleta misikiti kwa malengo. Mwanachuoni mmoja anasema lam yakuni almasjidu fi ahdi rasulillah mawdi'an lissalati fahasib bal kana jami'a yatalaqa fiha almuslimuna ta'alim alislam. Misikiti hii unayoiona duniani, lengo la kujengwa si watu waswalie tu na waondoke. Moja ya malengo ya kujengwa misikiti katika dunia, Bwana Mtume Muhammad aliijenga misikiti hii kwanza litauhidi lkalima wa likalimati tauhid. Aliijenga misikiti kwa ajili ya kuhakikisha anawatengeneza Waislamu kuwa wamoja, anawatengeneza Waislamu kuwa kitu kimoja, lakini alikuwatengeneza Waislamu kuwa katika jambo lao wafanyie wakiwa msikitini. Bwana Mtume Muhammad akaongeza moja ya malengo ya hii misikiti, anna almasajida jamia yatalaqa fiha almuslimuna taalim alislam. Misikiti hii ni sawasawa na vyuo, Waislamu waujue Uislamu wao hapa msikitini. Muislamu aeleweshe changamoto ya ndoa yake hapa msikitini.
Muislamu migogoro yake ya mirathi, ndoa, talaka yazungumzwe hapa msikitini. Ndiyo moja ya malengo ya Uislamu kuleta misikiti. Walibathi shakwa. Lakini misikiti hii imetengenezwa katika ulimwengu au imejengwa kwa ajili ya kuondosha changamoto ndogo ndogo. Mtoto yatima hana school fees, msikiti umtambue. Yatima anauguliwa au anaugua, msikiti umtambue. Bwana fulani leo anauguliwa, amefiwa, msikiti umtambue. Walibathi shakwa, changamoto za Waislamu zote zitatuliwe msikitini. Lakini leo kinyume chake, badala ya misikiti kutatua changamoto yao ndio imekuwa ya kwanza kutengeneza changamoto. Si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, si utaratibu aliyoutaka na kutuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili lengo la kwanza au kipaumbele namba moja kwa ufupi alichokifanya Bwana Mtume Muhammad mara baada ya kuhamia Madina. Jambo la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad alilifanya baada ya kuhamia Madina, akha baina almuhajirina wal ansar. Bwana Mtume Muhammad aliunganisha udugu, aliunganisha watu wasioelewana, aliunganisha wageni kwa wenyeji kati ya muhajirina na ansar. Alihakikisha watu wanaishi maisha ya kupendana, watu wanaishi maisha ya kukubaliana, watu wanaishi maisha ya muwafaka, na aliondosha tofauti zote ambazo alizikuta katika mji wa Madina. Aliyakuta makabila mawili pale yanakwazana, aliwakuta Muhajirina na aliwakuta Aus na Khazraj, makabila makubwa Madina pale yakikwazana, yakigombana, hawaelewani. Bwana Mtume Muhammad akawaunganisha wakawa kitu kimoja, na mpaka Qur'ani ikaelezea jambo hili kwa kusema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Bwana Mtume anawaambia, Mwenyezi Mungu anawaambia, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu wote na wala msigombane, msifarikiane. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad huyu alifanya muunganiko huu wa undugu, alitengeneza makubaliano ya Waislamu, alitengeneza watu wakubaliane, wapendane, washikamane kwa ajili ya Allah na dini ya Kiislamu na kwa ajili ya mtume wao Muhammad, lakini kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe. Mmoja kati ya watu aliowaunganisha, nataka tuone namna gani walivyoishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kisha na sisi leo Waislamu wa Tanzania ama popote tuige namna gani wao waliishi, ili tufuate walioyafanya wao na tufikie walipofika wao. Bwana mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Aufi, huyu ni mtu wa Maka, alihamia pale Madina, akamuunganisha udugu na bwana mmoja anaitwa Saadu ibn Rabi'i wa pale Madina. Saadu ibn Rabi'i ndio mwenyeji, ndugu yake mgeni Abdurrahman ibn Aufi. Siku moja huyu mwenyeji Saadu ibn Rabi'i anamwambia ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, ya akhi Abdurrahman, ewe ndugu yangu, anamwambia mimi ndio aktharu ahli almadinati malan, katika watu wa Madina hapa mimi ndio tajiri mkubwa na pesa nyingi kuliko wote. Mali yangu hii naigawa nusu mbili, anamwambia nusu moja ninakupa wewe, nusu moja ninabaki nayo mwenyewe. Lakini pia nina wake wawili, chagua yupi unayemtaka kati ya wake zangu wawili, niambie nimpe talaka, baada ya kumalizika ida yake uje umuoe wewe. Haya ni mapenzi makubwa ya mtu anayatoa katika nafsi yake kumpa ndugu yake ya kuzaliwa naye, wala hana mahusiano naye yoyote. Kilichowaunganisha ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Yule bwana kadiria kwamba ndo wewe leo unapewa ofa hii kwamba nina milioni 10, 5 za kwako, 5 zangu, lakini pia nina wake wawili, mmoja wako mmoja wangu. Lakini huyu bwana alichojibu akasema, barakallahu fika wa ahlika wa malika, Mwenyezi Mungu akubariki katika ulivyo navyo, fadullani ala suqi, nioneshe tu sokoni ni wapi nikafanye biashara, insha Allah na mimi Allah akinifungulia nitafikia ulipofikia. Kweli bwana yule akaanza biashara, akaanza ya kuyaanza, Mungu akajaalia mambo yakafunguka. Abdurrahmani akawa ni tajiri mkubwa katika matajiri wa Kiislamu, na alifanya mengi, alifanya makubwa sana kwa ajili ya kuutetea Uislamu, na wala si kwa ajili ya magombano, na wala si kwa ajili ya watu kuvurugana. Alisimama kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, ninachotaka niwaambie, na ndio Uislamu ulivyo. Huu Uislamu unaouona leo duniani, huu Uislamu uliotufikia sisi Waislamu leo Tanzania, haukufika hapa kwa mavutano, magombano, matukanano wala kupigana watu. Uislamu ulifika hapa kwa busara na hikma za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Allah anamwambia Mtume Muhammad, waite watu, walinganie watu waje katika dini hii. Kwanza bilhikma, busara itumike. Watu waje katika Uislamu lazima busara itumike kwanza, bilhikma. Busara ikishafeli sasa, wal mau'izati alhasana, unaweza sasa ukatumia mawaidha, aya zako, hadithi zako zikaanza kufanya kazi, lakini kwanza umeanza kutumia busara na hikma. Ukitoka hapo, kinachofuata wajadilhum billati hiya ahsan. Ukianza na hikma, mawaidha mazuri, kinachofuata sasa jadiliana naye mtu, lakini kwa mjadala mzuri, si kwa kutukanana, si kwa kushikana mashati, na wala si kwa kuvutana. Huu ndio utaratibu ambao kauacha Mtume Muhammad. Hebu nikupe kisa kimoja, japokuwa leo kuna watu wanathubutu kusimama wanasema Uislamu bila kupigana usingefikia tulipo. Si kweli. Katika maisha ya miaka 23 ya da'wa aliyofanya Bwana Mtume Muhammad, vita vilipigwana kwa miaka 9 tu basi. Miaka yote iliyobaki Mtume alitumia maneno na busara tu. Vita vilipiganwa katika miaka 9 tu, ile ya mwisho mwisho Bwana Mtume anakaribia kufa. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alikuwa anaandika barua kuwapelekea watawala katika nchi zao. Mmoja ya watu walioandikiwa barua, Muqawqis, alikuwa ni mtawala wa pale Misri wakati huo. Barua hile analinganiwa tu aingie katika Uislamu yeye na watu wake. Muqawqis wala hakujibu jibu baya, akaandika barua anamrudishia majibu Bwana Mtume Muhammad. Lakini katika majibu hayo alifanya vitu viwili ama vitatu. Aliwatoa wasichana wawili waende kwa Mtume kama ni zawadi, akamtoa kijana mmoja wa kiume na akamtoa mnyama akamtumia katika safari zake Bwana Mtume Muhammad. Wale wote walikuwa hawajaslimu, ila Muislamu alikuwa ni yule mjumbe tu aliyopeleka barua na anarudi na barua ya Mtume kumletea. Wale mabinti wawili alikuwa Mariatul Qibtiyya na Sirin. Historia inasema kabla hawajafika kwa Bwana Mtume Muhammad pale Madina, walisilimu njiani. Baada ya kufika kwa Mtume, Mtume akawauliza, malladhi hamalakum ala alislam, kitu gani kimewafanya leo musilimu kabla hata mjaniona? Nilitarajia mtakuja hapa, tutazungumza, Labda nitoe aya na hadithi kisha ndo msilimu, lakini kitu gani kimewafanya msilimu kabla hamjaniona? Wale mabinti wakasema, laqad arsalu ma'ana rijalan min ashabik, huu msafara tuliokuja tulifuatana na watu katika sahaba wako. Wale mabwana tuliofuatana nao, laqad kanu ashadda hirsan, walikuwa wakipupia sana kutuheshimu na kututhamini wakati tuko njiani. Walituheshimu sana, wakatubembeleza, wakatufanyia ihtiyajati zote za msafiri tukiwa njiani. Yule mama akasema mmoja, kuwa ni mtume kweli aliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia tabia za vijana tu ambao wameishi na Mtume Muhammad, waliweza kumkonvinsi asiyekuwa Muislamu akaingia katika Uislamu, tena kabla hata hajamuona huyo mlengwa mwenyewe Mtume Muhammad. Unasemaje Uislamu ni mapigano? Unathubutuje kusema Uislamu ni mikiki mikiki? Uislamu ni busara, Uislamu ni hikma, Uislamu ni maneno mazuri, Uislamu ni kuwaita watu kwa maneno yaliyokuwa sawa sawa. Lakini Uislamu ni kujipamba na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu si mavutano, Uislamu si ugomvi, Uislamu si kuvunja amani ya nchi yako. Huo sio Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad, nimalizie hadithi ya mwisho. Mtume anasema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Mtume anasema hakika yule ninayempenda mno, mtu ambaye ninayempenda miongoni mwenu na yule ambaye nitaenda kuwa naye karibu peponi, Mtume anasema ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia njema miongoni mwenu. Kijana wa Kiislamu, kujipamba na tabia njema ndiyo Uislamu. Kujipamba na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad ndiyo Uislamu. Kuacha mikwaruzano ndiyo dini. Kuacha vurugu ndiyo Uislamu. Kijana wa Kiislamu hatakiwi aongoze mifarakano, atakuwa ameenda tofauti na mafundisho anayoyataka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah atujalie umoja, Allah atupambe na tabia za Bwana Mtume Muhammad, Allah atupambe na tabia njema, Allah atuondoshe ghilla katika nafsi zetu, Allah atukutanishe peponi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alimin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أنه سبحانه أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى ناطق بالصواب زائد الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب باب العلوم والحكم والآداب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض على بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعلي كلمة الحق والإيمان والدين، وقوي شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك الراحمين. وصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله على الكمال. وأقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Hii ni Mtoro TV.